Upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu sana. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameendelea kunipa heshima. Lakini kabla sijaenda kwenye ujumbe, acha nikwambie, wakati nakuja kukushirikisha habari ya maono ambayo Mungu ameweka mzigo ndani yangu kwa habari ya siku ya wachungaji, Pastors Day, nilipewa na ujumbe, lakini ule ujumbe nikawa sijui ninaufikisha kwa watu kwa namna gani. Haleluya. Na nikamshirikisha mchungaji na wachungaji wote, nikapata ile ratiba nikaendelea nayo, lakini bado sijui ule ujumbe nitaufikisha kwa namna gani. Baadaye nikasema au niende kwa mchungaji, nikamwambia askofu, nina ujumbe lakini unasindikiza hii sadaka. Nikakumbuka miaka kadhaa iliyopita askofu alisimama madhabahuni akasema, kama una roho wa Mungu huwezi kuja kuniomba mimi nataka kuhubiri. Maana kama wewe umewekwa kwenye zamu ya kuhubiri, Roho Mtakatifu atasema. Kwa hiyo hapo nikafunga mdomo wangu. Nimeendelea kupeleka ratiba kwa askofu, na kuna saa ukweli siku nyingine nilikuwa sina ratiba, nilikuwa naenda tu, lau Roho Mtakatifu kashasema ule ujumbe nitaufikisha siku fulani. Lakini mpaka dakika za mwisho nimeenda nikamwambia, lakini na ujumbe unasindikiza sadaka. Akasema sawa, akimaliza mhubiri utapewa nafasi kabla ya sadaka hiyo uielezee, utatoa nao ujumbe. Mwisho ni siku ya jana ambapo niliingia tena ofisini kwa askofu, nikamweleza kuhusu ratiba yangu nikitaraji labda Roho Mtakatifu ameshasema, nikakuta hamna kitu. Kwa nikiwa kwenye daladala nikawa najiona niko nahubiri, napeleka ule ujumbe kama ulivyokuwa, narudi nyumbani, lakini nafasi mpaka sasa sijapewa. Kwa hiyo ujumbe huu labda kuna siku nyingine nitakujaga kuufikisha. Haleluya. Lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu, mida ya saa 4 usiku ndipo nalipata ile ratiba. Mpigie makofi. Kwa sababu muda utakuwa sio rafiki sana, na naomba nimwambie mtu mmoja leo usiwe na haraka. Mungu nayemtumikia amenipa vitu vizuri ambavyo naamini atanisaidia kukwambia kwa lugha nyepesi na upokee kitu. Sema amen. Na nitatumia muda vizuri kama ambavyo nimepewa, na nitajitahidi nifanikiwe kwa kiasi. Lakini ujumbe ambao niko nao nitafikisha kwa siku ya leo robo tu ya ujumbe, sitaumaliza kwa sababu una vipengele vingi, lakini katika hiyo robo kuna mtu ataondoka na kifurushi chake toka kwa Baba mbinguni kitakachomsaidia 2022. Haleluya. Na kipekee kabisa nikwambie ujumbe wa leo ni kama hotuba ya mwaka 2022 kwa yeye atakayeamua kuchukua hatua kusikia sauti ya Bwana akaenda kufanyia kazi. Sema amen. Na Mungu ni mwaminifu sana. Aliye mbele yako anaitwa Bruno kama ulivyosikia, lakini leo mtoe Bruno hapa mbele, mtazame Yesu. Sikia sauti ya Yesu ili ufanikiwe kuondoka na kitu ambacho Bwana amekukusudia uondoke nacho siku ya leo. Na kwa maneno mepesi kabisa, kwa kukimbizana na muda, acha nikusomee maandiko kutoka katika kile kitabu cha Ezekieli sura ile ya 22. Nitasoma ule mstari wa 30 na wa 31. Neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, niwateketeze kwa moto kwa hasira yangu. Nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Bwana, ulibariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Nitajitahidi kwa sehemu nifundishe, at least upate cha kuandika. Maana mimi sio mwalimu, lakini najitahidi upate kitu. Wanaoandika kichwa cha ujumbe, andika, tafuta kuwa mtu anayetakiwa na Mungu. Tafuta kuwa mtu anayetakiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu anarudi tena. Hajakuelewa, mwambie Yesu anarudi tena. Rudi tena. Rudi tena. Mtu anayetakiwa anafanana na kitu gani kwenye maisha yetu ya kawaida? Ndipo Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye pointi ya kwanza ambayo mtu atakapoondoka nayo siku ya leo mwaka 2022 itakwenda kumsaidia, maana ni pointi ya mwili ya kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa. Roho Mtakatifu akanambia, mtu anayetakiwa anafananishwa na mtu ambaye hata kwenye mitaa yetu tunayoishi maisha ya kila siku, hiyo mitaa kuna wakati huwa inamtafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mitaa ambayo tunaishi, vijiji tunavyoishi, miji ambayo tunaishi inamtafuta mtu. Nikawa najiuliza mtu aina gani? Akasema kwa mfano, inawezekana unatokea mtaa ambao watu wanahangaika kupata nyanya na kitunguu, wanahangaika kupata bamia na mboga za majani. Kwa hiyo Kiswahili kizuri, kwenye huo mtaa wana uhitaji wa kupata mtu atakayewaletea mahitaji yao ya kila siku. Inawezekana huyo mtu akaamua kuja kuwafungulia genge lenye vitu mbalimbali vitakavyosaidia mahitaji ya nyumbani ya kila siku. Huyo mtu akifanikiwa kujiweka kwenye kuwa mtu anayetakiwa na huo mtaa, atakuwa amejibu hitaji la huo mtaa, lakini na yeye maisha yake hayatakuwa mahali alikuwa. Haleluya. Nikasema inawezekana hii ikawa ngumu, lakini Bwana akanikumbusha, nimezunguka Tanzania, kuna maeneo nimewahi kukutaga hakuna umeme. Kwa hiyo jamii ya watu wale walikuwa wanahitaji mtu atakayewaletea umeme. Ndipo akatokea mtu akaenda kununua jenereta kubwa mjini, akaja akalifunga pale kijijini, kisha akapita kwenye mitaa ya nyumba zao akawaambia, mimi nina umeme na mtalipia shilingi 3,000 kwa mwezi. Mtu huyo amejibu hitaji la wanamtaa kupata mtu anayetakiwa kuwaletea umeme, kawaletea umeme, lakini na yeye maisha yake hayabaki mahali alikuwa, maana anakusanya pesa kutoka kwa watu husika. Haleluya, watu wa Mungu. Nikasema hiyo nyepesi, utasema serikali inaleta, lakini nimefika miaka fulani miji ya Kigoma, Kahama na kadhalika, nikakuta watu wana uhitaji wa kuona TV. TV wanazo, lakini antena hazishiki. Gharama ya kufunga dishi ni kubwa. Lakini akatokea mtu akasema, nimejua mnahitaji mtu atakayewasaidia kupata taarifa za habari na kadhalika na kadhalika. Mimi nimeamua kuleta hilo jibu. Nimetega mawimbi kutoka miji yetu mikuu ya Dark Channel. Kwa hiyo ukija kwangu utalipia shilingi 3,000 kwa mwezi, lakini mimi nitakusaidia kupata channel zote zitakazokuhabarisha habari ya mambo yanavyokwenda. Nazungumzia mtu anayetakiwa. Lakini hapa chukua point kwamba tunatafuta mtu anayetakiwa na Mungu. Niliporudi kwenye Ezekieli hii sura ya 22 mstari wa 30 na wa 31, ninakutana na neno linasema Mungu akatafuta mtu miongoni mwao. Hapa anazungumza na jamii ya watu wa Israeli, ambapo alipozunguka kati yao akitafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Yani kwamba hao watu walikuwa wametoka kwenye nafasi zao, wameacha kawaida ya Mungu wao, wanaendelea na ratiba zao. Sasa Mungu anatafuta mtu atakayeenda kusimama mahali awarudishe hawa watu kwenye line. Alipozunguka akakosa. Yani wote wakaonekana hawafai.
Bwana Yesu asifiwe. Ni habari mbaya kwamba kama Yesu atashuka leo BCC Maji Meupe, akitafuta mtu aliyojaa roho akakosa, akitafuta mtu atakayesimama kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania akakosa, akazunguka kuomba kutafuta mtu atakayejibu mahitaji ya yatima akakosa, akazunguka atafute mtu atakayejibu mahitaji ya yatima akakosa, akatafuta apate mtu atakayejibu habari ya injili vijijini akakosa, akatafuta mtu atakayejibu hitaji la kufungua makanisa kwenye miji mbalimbali akakosa. Yaani wote hatufai. Akina mama watakuwa mashahidi. Ukizunguka nyumbani kwako ukaingia kwenye kabati lako la nguo ukachambua zote ukagundua hazifai, kinachofuata ni nini? Nguo zote ulizotazama hazifai, huwezi hazikufai kwa chochote. Kinachofuata ni nini? Sikuzichoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini zinachoma Mungu moto? Ni takataka. Kwa hiyo kama utaangalia ukagundua hazifai, kwamba ndani kwako hizo ni takataka na utahitaji kuzichoma moto. Hapa nikatafuta nijaribu kumwelewa Mungu anazungumza nini. Kwani mtu anayetakiwa na Mungu ni mtu wa aina gani? Haleluya, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu chepesi kwenye lugha nyepesi ya maisha yangu ya kila siku. Akanambia Mungu anapozungumza anatafuta mtu anayetakiwa na yeye. Anazungumza kupata mtu mwenye sifa na vigezo vya kufaa kwenye jambo fulani au kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. 2022 BCC Maji Meupe. Bwana anatafuta mtu mwenye sifa na vigezo vya kusimama kwenye nafasi fulani, kwenye jambo fulani, kwenye wakati fulani, kwenye eneo fulani, ili mambo yapate kwenda sawa. Kumbuka nimekuambia Yesu anarudi tena. Mungu tunayemwabudu mahali hapa analo jambo siku zijazo, analo jambo wakati anahitaji mtu atakayesaidia vijana, wajae roho, wajae nguvu, wawe na upako, wawe na neema, wawe watu wasiokuwa na kawaida. Anatafuta mtu BCC Maji Meupe atakayesimama na wamama, kulifanya kundi la wamama kuwa kundi la watu wa Mungu, kuwa kundi la watu waliogeuzwa, kuwa kundi la watu waliobadilishwa, kuwa kundi lenye majibu yaliyoshindikana kwenye maswali mengi kwenye jamii, wao wanapata majibu. Mtu huyu inawezekana anatafutwa kwa baba, apatikane baba mmoja Riamaka. Anatafutwa baba mmoja. Huyo baba atasimama na kundi la wababa, asaidie wababa kuwa watu wa Mungu, kuwa watu waliogeuzwa, kuwa watu waliojaa roho, kuwa watu waliofanyika viumbe vya mbinguni, wasio na kawaida ya mambo ya hapa duniani, wasio na utaratibu wa kawaida ya hii dunia. Wanasikiliza mbingu zinasema nini, kisha wanakwenda. Haleluya. Tafuta kuwa mtu anayetakiwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiacha habari ya kwamba hapo mbele 31 inazungumza habari mbaya, nataka nizungumze habari njema kwanza, ili zitufikishe mahali zikutie moyo. Nikiwa natafuta kwa nini Mungu alikuwa akitafuta mtu, nikapelekwa kwa Isaya. Wakati Mungu akiwa kwenye utaratibu wake wa kutafuta mtu, alikutana siku moja na Isaya. Huyu Isaya akafanikiwa kuwa na sifa na vigezo kadhaa ambavyo Mungu anavitaka, kwa akachukuliwa na Mungu. Sasa Isaya akanifungua akili.
Maana Isaya anamsikia analalamika kwa Mungu, anamwambia ole wangu mimi, maana nimekutana na Mungu na mimi nina midomo michafu. Ole wangu mimi, maana niko maji meupe lakini ni mbea. Ole wangu mimi, maana niko maji meupe lakini ni mwizi. Ole wangu mimi, maana niko maji meupe nikiwa na bidii ya kumtafuta Mungu lakini sina nidhamu, sio mtii, sio mwaminifu. Nikampenda Bwana. Maana Isaya wakati alipotoa sababu zake, ndipo nikagundua wakati Mungu anatutafuta, kuna wakati anatugundua tuna sifa anazozitaka, lakini kuna mambo yamepungua. Ule utu wetu wa ndani ukiwa na nia ya kumtaka Bwana na nguvu zake, akiutazama Bwana na kukuta una sifa anazozitaka, hata kama kuna mambo yamepungua. 2022 Mungu tunayemtumikia anatafuta mtu. Hasa hapa ndipo nilijifunza kitu kwamba kwa nini Bwana anatafuta mtu huyu mtu wakati alikuwa na mapungufu. Wakati Isaya anaguswa na kaa la moto kwa lengo la kutakasa kinywa chake, Roho Mtakatifu ndipo akanifundisha kwamba ukifanikiwa kupata sifa na vigezo anavyovitaka Mungu, unamshawishi Mungu kuja kuwekeza kwako. Ningelikuwa ni wewe ningempigia Yesu makofi. Haleluya. Kwamba kuna sifa na vigezo Mungu anavitaka, ambao kusanyiko hili zima kama tukikaa sawa, tumeingia leo nyumbani mwa Bwana kutafuta Bwana, nataka niwe na sifa na vigezo gani, ili nikivipata hivyo niruhusu afanye uwekezaji kwenye maisha yangu. Unapomwona Askofu Michael Peter Imani, ana shuhuda nyingi ambazo kuna saa ukikutana nazo unajiuliza, mimi safari yangu ya wokovu hii na utumishi nitafika hapo kweli? Haya mambo anayosimulia amepitia, nitapita nikafanikiwa kweli? Lakini nilipotafakari na kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba hao watumishi walifanikiwa kujua sifa na vigezo wanavyovitaka Mungu, wakavitafuta hivyo vigezo na sifa anavyovitaka Mungu, Mungu akawekeza kwao. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Na hapa ndipo ambapo pamenipatiaga wazimu, nilipogundua Mungu anaweza kuja kuwekeza kwangu. Haleluya. Kuna mtu Mungu anatafuta kuja kuwekeza kwake 2022. Kuna mtu Mungu anataka kuja kuwekeza kwake mwaka huu 2022. Afanyike mtu asiyekuwa ya kawaida. Mitaa iimbe wimbo mmoja, waliopindua ulimwengu wamekuja na huku. Tanzania iimbe wimbo mmoja, waliopindua ulimwengu wametapakaa kila kitaa, wametapakaa kila eneo. Tanzania iimbe wimbo mmoja, kuna mijitu ya mbinguni iko maeneo ya Mbagala. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini mgeukie jirani yako, naomba mtie moyo tena, mwambie Yesu anarudi tena. Unajua kuna mtu mpaka sasa bado hajaelewa. Mwambie CD hii haiko upande mwingine, inasoma material nzuri kabisa. Haleluya.